Bima Pub, urahisi wa maisha.
Siku tatu tangu Global TV imeripoti uwepo wa malalamiko ya wananchi katika mtaa wa Majengo, halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu, kulalamikia uwepo wa dampo katikati ya makazi yao, ambapo wamekuwa wakipata madhara mbalimbali ikiwemo harufu kali.
Kwa kweli hili dampo yani kiuhalisia tu linatuumiza sana, na isitoshe wanapokuwa wanachoma zile taka, ule uchafu yani ule moshi yani unatuumiza sana maeneo haya kwa kweli, na hata pia ikinyesha mvua yani ni shida sana kwa yani tunaumia vibaya mno, yani ule uchafu, ile harufu yani inatupa shida sana kwa wakazi wa maeneo haya. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama serikali yani iweze kufanya utaratibu, yani tuondolee huu uchafu hapa, wahamishie hata sehemu nyingine ambapo hamna makazi ya watu.
Hata katika majumba yetu huwezi ukapika samaki wakati wa mchana. Mchana ukipika samaki, inzi watakujaria, watajaa sana. Kwa hiyo maeneo haya tunaathirika sana, na watoto wetu muda mwingine wanapokosa ulinzi kidogo, wanapoenda kule dampo, wanachukua vitu ambavyo ni hatarishi sana. Kwa mfano, watu wa maabara ndogo ndogo wanaenda wanatupa uchafu wao wa vifaa wanavyofanya maabara zao.
Kutokana na malalamiko hayo kupitia Global TV, hatimaye halmashauri ya mji wa Bariadi imechukua uamuzi wa kulifunga rasmi dampo hili, ikiwa pamoja na kuondoa taka zote zilizoko katika eneo hili na kuzipeleka katika dampo rasmi lililopo kilomita 9 kutoka katikati ya mji wa Bariadi, eneo la Kidulya.
Zipo hatua ambazo tayari tumeshaanza kuchukua. Kwanza, hatua ya kwanza ni kuzuia hili dampo asiwepo mtu wa kutupa taka maeneo yale, na magari yote yameelekezwa kupeleka taka eneo la Kidulya, kata ya Isanga, ambako kuna dampo la halmashauri ya mji kwa sasa. Na hatua nyingine ni kuhakikisha wale vibarua matoroli wanaweka taka zao katika kontena ambalo liko nyuma yangu. Na taka zote zinapakiwa pale na gari linazichukua kama inavyoonekana hapo nyuma yangu kuna gari la taka ngumu lenye chombo maalum cha kubeba hizo taka na kuzipeleka huko Kidulya, kilomita 9 kutoka mjini.
Mkuu wa kitengo cha usafi na udhibiti taka halmashauri ya mji wa Bariadi anaeleza kuwa katika eneo hili licha ya kuondoa taka zote na kuweka tangazo la kuweza kulifunga dampo hili, wameweka mlinzi kuhakikisha hakuna mwananchi yoyote anaweza kuleta uchafu eneo hili.
Mtu yeyote atakayekamatwa na anatupa taka sehemu hii atachukuliwa hatua kali kama tangazo linavyosomeka. Faini itakuwa ni shilingi 50,000 na tayari tuna mlinzi katika eneo hili ambaye anatoa taarifa kila wakati kwa mtu yeyote anayeenda kinyume na maelekezo ambayo tumekwisha yatoa katika eneo hili. Hatutakuwa na huruma na mtu yeyote atakayeleta taka hapa, na tukimkamata lazima alipe faini ya shilingi 50,000. Watu inabidi wajifunze kutunza taka vile vile, na mzabuni atakapokuwa wameanza kazi hakikisha watu kuwa na vyombo vya kutunzia taka, na gari linapopita kwa ajili ya kukusanya hizo taka watu wapeleke katika gari hilo. Lakini vile vile ni wasihi tu wananchi kwamba ni vyema wakawa na utamaduni wa kulipia ada za usafi.
Na huu ndio utaratibu mpya ambao halmashauri umeweka kuhakikisha uchafu unaotoka kwenye makazi ya watu katika mji wa Bariadi hauletwi kwenye dampo hilo.
Utaratibu ambao tunauweka sasa hivi ni kuhakikisha kwamba sasa kwa kata ambazo zinazalisha taka nyingi zilizoko hapa halmashauri ya mji katikati, ambazo ni kata nne, ipo kata ya Somanda, ipo kata Bariadi, Malambo pamoja na Sima. Kata hizi ndo zinazalisha taka nyingi ngumu, na hivyo basi hao vibarua wanaopita katika kaya na kukusanya hizo taka na kuzileta hapa kwa sasa watakuwa wanatumia hili container, lakini baadaye tunatarajia kutangaza zabuni na mzabuni huyo atahakikisha kuwa na vyombo vya usafiri, na vyombo hivyo vya usafiri vitapeleka takataka moja kwa moja kule Kidulya.
Lakini ni hatua zipi halmashauri itazichukua kuhakikisha uchafu ambao bado upo kwenye dampo hilo unatolewa?
Kuna taka zinazoonekana hapo sasa hivi ni zile ambazo ziko ruzi, yani ni taka nyepesi, makaratasi, plastiki. Na hizi kimsingi kwa sababu tunayo mashine ili loda katika halmashauri ya mji, tahakikisha kwanza tunazileka alafu tunazikusanya, na zinazowezekana kupakiwa tutazipeleka kule kule Isanga, na zingine tayari zimekwisha kuoza. Hapa unavyoona pale kuna taka zingine ambazo ni za kuoza.
Na kimsingi taka zile hata kwa mwananchi yote anayehitaji kwa ajili ya kutumia shambani zinaweza kutumika, lakini plastiki hizi ambazo ziko ruzi basi tutakusanya na kuzipeleka kule dampo.
Jitangaze na ofa ya Sabasaba. Tumia fursa ya msimu wa Sabasaba kutangaza biashara, bidhaa yako au shughuli za kampuni yako kupitia Global TV na mitandao yake ya kijamii. Katika msimu huu wa Sabasaba utapata punguzo la 50%. Iwe ni mahojiano ya kibiashara, yani business interviews ya dakika 5 au matangazo ya kawaida yasiyozidi dakika 1. Wasiliana na idara ya masoko kupitia namba 0755826488 au 0689338835 au 0627930228. Ofa hii inaisha Julai 10, 2023. Msimu huu wa Sabasaba na Global TV, tupande pamoja.